Basi watu wa Eldas, wacha niulize viongozi wenzangu watusalimie, si namna hiyo? Niko hapa na Jir, mnajua Jir? Huyu gavana wetu, wape makofi ya Jir.
Asante sana, Your Excellency. Eldas, salamu alaikum. Eldas hoye! Eldas hoye! Wacha nipige harambee tatu, mniambie two term isikike kule Nairobi. Harambee! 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 Asanteni sana. Mnavyojua, Wajir ndio ilikuwa mahali ya kwanza kuwa na shule katika North Eastern, si namna hiyo? Ilikuwa ni Wajir Full Primary School. Tena ikawa ndio mahali ya kwanza kuwa na secondary school, ilikuwa inaitwa Wajir High School. Jana rais wetu mpendwa alituwezesha tena kuandika historia kuwa mahali ya kwanza katika NFD ya kuhost National Holiday, Madaraka Day 2026. Tulipomwomba rais wetu na akakubali, wengine wakaanza kuleta propaganda, hakuna njia ya kufika huko, hakuna hoteli, hakuna mahali ya kulala. Watu walikuja wote wakakula, wote wakalala. Na Madaraka Day ambaye rais wetu aliita the most consequential Madaraka Day in Kenya ilikuwa huko Wajir jana. Your Excellency, tunakushukuru. Mnavyojua, shida yetu sisi kama Wasomali wa Kenya ilikuwa ni shida ya kutambuliwa kama Wakenya. Your Excellency, our agony has always been one of identity and belonging. Umetupatia hiyo identity, umetupatia belonging. You have made us part and parcel of Kenya and we appreciate it. Tunasema two term, tunasema two term. Rais ameongea mambo ya mabarabara. Alipoanza kuimba mambo ya Isiolo and Kulamawe and Modogashe and Samatar, Wajir, Kutulo mpaka Mandera, wakora walianza kucheza kwa TikTok. Tumewakubali wacheze kwa TikTok, wapate pesa ya TikTok, lakini barabara simeona saa hizi tumetoka Kutulo, vile rais amesema, tumesimama kwa barabara. So the road is there and it is progressing. Naam, la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adhan soo dhex socdaan maqle. Kwa hivyo watu wa Eldas, mimi nataka kueleza safari hii kwa region yetu na katika Wajir County hakuna mashindano ya kura ya rais, hakuna mashindano ya kura ya rais. Kwetu ni unopposed na ni Mheshimiwa William Samoei. Tutapambania kura zingine zote kutoka governor, senator, woman rep and MP, MCA, hayo iko kwa contest, lakini tumekubaliana kama viongozi hakuna contest ya yangu pia kwa not post eh, nitaamua ni gani. Your Excellency, tunakubaliwa kwa dakika 2 niongelesha kwa lugha. Walaalayaal, horta ani gabanagiinaan soma 10 sane madaxdeeg waaba igu sheegteene dakika moja, laakiin ma beenaad igu barateen, ma qowlxumaad igu barateen? Markii dowladdii qoladii hore ay rabeen inay dumiyaan, aan anaga ODM haddaan nahay aan madaxweynaha la heshiin, saddexdan ula heshiin. Aniga qowl aan u qaaday madaxweynaha, wax walboo Kenya ka dhaca hadday nafta ugu jirto 2027 In aan asaga madaxweynenimo u daba istaago insha Allahu tacaala. Marka qowlkana qofka muslimka oo iska naxaya wax weyn buu yahay, saas ma? Qur-aanka Ilahi wuxuu nagu yidhi: awfuu bilcahd ina alcahda kaana mas'uula. Qowl haddaad qaad waa inaad ka soo baxdo wixii hortaada. Marka walaalayaal, qowlkaas magaciinan ku soo qaaday, ogaada, qowlka magaciinan aan ku soo qaaday, soo saas ma? Ninkan waa noo hiiliye, aan u hiilin walaalayaalow. Waana sheegtee aan ka sheeganin, waana sheegtee aan ka sheeganin. Soomaali waa Al-Shabaab, Soomaali waa kan dad meesha kama jira inta kan eh. Cabsida u weyn oo maanta annagana haysta madaxda Soomaaliya haddaan dhahay waa dowladda ama ay martaa meel asrigaadi gashaga waa ku jiro ya insha Allah mari mayso, insha Allah mari mayso. Madaxweynaha markaad noqdo, horta madaxweynaha hadda Wajeeraad soo degay, regionka markaad jooga waa ku qasbay inaad Wajeer soo saxdo, kan ka dambana waa ku qasbay inaad Wajeer soo saxdo kuwaad dhahdo, soo saas ma? Marka ballanaan in qadaar Ceeldaas bishaan dhexdeeda insha Allahu tacaala in aan Ceeldaas ku soo wareego biidni Illahi alkariim insha Allahu tacaala. Marka saddex jeer waa liiga dad badan iga dambeeye aan dhiiba telefoonke. Walaalayaal, ninkan han ugu ceebaynina. Walaalayaalow, kuraha qaata. Walaalayaalow, jiritaankeena ayaa ku jiro, jiritaankeena ayaa ku jiro, soo saas maaha? Harambee, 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 harambee! Axmed Jiirna wixii aad rabi doona haddaad wax raba in ninkiis wax la rababa waan ku soo noqonaa insha Allah, anaa gaarsiiyo.
Haya, wacha nimwite ndugu yangu Aden Bare Duale, waziri wa mambo ya afya yuko hapa.
Maasha Allah, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Nabiga lagu saliyo. Soo muslimatiin, maanta waxaa la joogaa Ceeldaas. Ceeldaas waa la garan. Ceeldaas waxaa horta loo garani nin la yidhaha Aadan Kaynaan. Ani Aadan Kaynaan jaamacadaa ka soo dhigane, siyaasi baa ka soo galnay. Marka Ceeldaas markii la dhaho, cidda Jibraa'iilkana waa cid fiican. Gaaris inta joogto way dooran jirteen. Pigeni makofi. Your Excellency, juzi watu wengine walisema ni nini hatujaona tofauti ya serikali ya Hustler. Mimi nataka niwaambie hapa kutoka Eldas, serikali ya Hustler tangu dunia imeanza ndio inajenga barabara kutoka Isiolo mpaka Mandera 750. Serikali ya Hustler ndio ilikuja Wajir Orehe Grounds ikatoa ile kitu ya ubaguzi ambayo jamii ya Wasomali na Waislamu walikuwa wanaambiwa mkitaka ID na pasipoti na birth certificate, ili mtoto Mjaluo, mtoto Mkikuyu, mtoto Msomali na Mkalenjin na Wakenya wakuwe sawa. Hiyo imeletwa na serikali ya Hustler. Serikali ya Hustler ndio imepunguza bei ya fertilizer. Serikali ya Hustler ndio imeajiri walimu 120,000 wakati serikali iliyopita miaka 10 iliajiri walimu 20,000 pekee. Serikali ya Hustler ndio inapeleka reli mpaka Malaba na Uganda. Serikali ya Hustler ndio mara ya kwanza imejumuisha Wakenya wote, kabila zote, dini zote katika serikali moja. Ndio hata wale walikaa kwa upinzani, mandugu zetu wa Nyanza, leo waziri wa fedha ni waziri kutoka Nyanza. Hiyo ndio serikali ya Hustler. Serikali ya Hustler ndio imeleta Hustler Fund. Serikali ya Hustler ndio imefanya lazima na wakatia bidii, ndio leo wa Kenya zaidi ya milioni 31 wako katika bima la afya. Mheshimiwa Rais, rafiki yangu zamani Uhuru Kenyatta, nikiendelea kukuambia hatutatoka Eldas. So wacha nimalizie hapo, iliyobaki nitakwambia siku nyingine. Tofauti ya Dar es Salaam Uhuru Kenyatta oini.
Ninkina dulme oo wiilasheeda la baxaay oo kibaana noo diiday oo leh Uhuru Kenyatta oo min arkin. Ana habeenkaasaan seexday, habeenkaa waan dhag seexday. Ninkii Soomaali dulmo, ninkii Muslim dulmo, annaga waa la dagaalaynaa. Ninkan walaalka annaga Ilaahay baa noo sahlay, waana xoreeyey, waana xoreeyey. Xalay iyo habeen hore Wajeer uu barya, madaxweyne Wajeer barya lama arkin, madaxweyne Mandera barya lama arkin. Habeenkii madaxweynaha u barya Mandera, waxay dhaheen wuxuu la kulma Al-Shabaab. Nimankii kale soo ma garaysiin? Kii foosha xumaa oo leeya Gachagua, soo ma garaysiin? Soo ma garaysiin? Ninkaas ninkii lagu agaarko gabadhiisa lama guursanayo. Fiicadaas dhaweysa taa moogashin. Ninkaa gabadhiisa lagu arko, gabadhiisa ma la guursan. Annaka sisi tupiganie kiti ya chini ya MCA, ya senator, ya MP, ya governor, lakini sanduku ya William Ruto, eh? Sanduku ya nani? Sanduku ya nani? Sanduku ya nani? Siku ya kura inshallah tunataka ijaye asubuhi na mapema, ili hata wale jamaa wakose sababu ya kwenda Supreme Court, waende Serena waseme William Ruto ametushinda na kura milioni 3. We must send those people who believe in tribal politics, who want to divide Kenya, who talks about shares, who when the president goes to Mandera, why they profile a community and say he met terrorism group. Maqasheen Soomaali waxay tiri ninku sheegta, ninku sheegta, ninku sheegta, ninkan mana sheegta, nama sheeganin, ninkan wuuna sheegtay, aan sheegano. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan harambee tutana, harambee, harambee, harambee. Asanteni sana.
Niko na ndugu yangu Mheshimiwa Keynan. Wapi makofi?
Salamu alaikum. Hiyo two term uliambia Mheshimiwa Rais hajatosha, tunataka tuseme two term. Two term. Pale two term. Eldas kila mahali isikike two term. Mheshimiwa Rais, karibu sana hapa. Hii ndio safara yako ya pili. Wale walizaliwa juzi hawajui. Ulitutembelea hapa ukiwa waziri wa agriculture, ulituombea hata ulipiga wakati huo nilikuwa mjumbe wa Wajir West, ulikuja na gari na neema. Leo kwa amri ya Mwenyezi Mungu, wewe ni rais wetu. Mheshimiwa Rais, fursa ile umetupatia kwa wakati huu, na nataka niambie watu yangu, sio watu ya Eldas, watu ya wafugaji wa Somali popote muko, hamtapata rais atatoka kwake mahali pa starehe akuje apande gari akae kwa jua awe moja yenu awahudumie. Hatujaona. Kwa hivyo mko na bahati kuwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Walter Eldas, kuna kitu moja umetufanyia, ilianza kitambo 2010, 2018 wakati ulikuwa deputy president. Ulitupatia water under ile program ilikuwa inaitwa public participation. Hiyo program tulianza na mahali inaitwa Datantalai hapa, ikafika inaenda mahali Anole hapa karibu 35 kilometers. Leo hii ilienda mahali ingine inaitwa hapa Langura. Leo kwa amri ya Mwenyezi Mungu kupitia serikali yako tutapeleka maji kwa mahali zaidi ya 100 something kilomita kutoka kwa hapa Laga, and in the next few months tutajivunia kuwa constituency ya kwanza katika Kenya katika sehemu ambayo wakazi zaidi ya 90% watakuwa na maji kwa sababu ya serikali yako, na hapa itakuwa model constituency. I want to say thank you, Your Excellency. Mheshimiwa Rais, unaona barabara hata ukiangalia kuna lami haikuweko kabla serikali hii. Black substance ilikuwa kitu ambayo ilikuwa inapatikana down Kenya. Je, leo tuko down Kenya hapana, iko down Kenya, tuko down Kenya hapa, mnajionea. Mheshimiwa Rais, najua sola itaanzia hapa, umetuundia.
Leo umeshuhudia shule wa Teachers Training College. Few years ago wakati ulikuja kwa serikali ulituuliza tufanye namna gani? Ulituuliza tufanye namna gani? Tulikwambia kwa muda ya zaidi ya karne kadhaa tumetumika kama chombo cha kuajiri watu kutoka sehemu nyingine, ili wanaajiriwa kama walimu, wanaletwa hapa, wanazusha shida, wanarudishwa kule wametoka. Ndio tunaambiwa hatustahili kuwa na walimu. Leo kupitia serikali yako, Eldas Teachers Training College hapa iko na zaidi ya wanafunzi 100. Leo umetupatia manyumba. I want to assure you, ukosefu ya walimu ni kitu ya zamani. Juzi tu constituency ya Eldas na sehemu zingine ya Northern Kenya, kila constituency umetupatia walimu zaidi ya 100, na hapa wale wamehitimu kama walimu wote wameajiriwa. Your Excellency, tunasema asante sana kwako. Juzi uliondoa ile shuruti ya kipande. Je, reer Eldas ninkii axsaan ku suubiyo soo axsaan looma tara? Soo axsaan looma tara? Diinteena maxay sheegi? Ballan ma qaadayna inaan Ruto dooranayna? Ballan ma qaadna inaan Ruto dooranayna? Ballan ma qaadni. Mid kale haddaa siin imaada maxaad leedihiin? Wameapa, wamesema hata mwingine wazimu akifika hapa watamchekelea tu, lakini kura yote ni yako. Mheshimiwa Rais, ulikuwa Wajir, tumejivunia ile kitu umetufanyia, ni historia. Tunasema asante kwa sababu wakati historia itaandikwa, wale watoto watakuwa kwa ile genealogy ya William Ruto, kwa sababu baada ya wewe kwenda na sisi kwenda, kutakuwa na ile familia pengine one day kutakuwa na tribe ya William Ruto, hujui itatokea, itajulikana wewe ndio umekomboa, wewe ndio umepatia watu ya Wajir independence. Mheshimiwa Rais, ikiwa hivyo, kuna mambo kadhaa niliambiwa niombe na hawa watu katika kwetu hapa. Mimi najua mimi ni mzee wa siasa, kwa hivyo niko na liabilities nyingi sana. Kuna msichana yetu, wewe ndio ulimpatia kazi ukiwa deputy president, umemfanya ambassador, ako Kuwait. Na saa hizi mimi najua kwa sababu ya huruma yako, wale wengine wote walirudishwa, ulimwacha. Ni kwa sababu unatuheshimu sisi. Waliniambia nikuombe, muhula yake iko karibu kuisha, anaitwa Ambassador Halima Abdille. Waliniambia tukuombe wakati muhula yake itaisha, na najua utamweka huko mpaka uchaguzi ishe, arudishwe kwa ministry awe mfanyakazi, kwa sababu awe ile level, kwa sababu najua ni msichana mdogo, ako na familia. Kwa hivyo hiyo ni maombi. Ya pili, waliniambia ukikubali, iko shule ya wasichana hapa inaitwa Eldas Girls, in one of the oldest girls secondary school. Kwa vile tumekupatia gamia, sisi tunataka tukupatie hiyo shule tuite Honorable Ruto Girls Eldas Girls Secondary School. Najua jina yako ikisemwa itajengeka, wanahitaji a lot of infrastructure. Kwa hivyo waliniuliza, omba rais hii shule iwe na jina yake ili iwe kama Moi Girls Eldoret ama Alliance Girls, kwa sababu wanahitaji mambo mengi sana. Mheshimiwa Rais, hapa kuna laga. Hii laga inatoka Ethiopia. Hapa ni gold, kuna maji kila mahali kutoka hapa all the way, nafikiri mpaka inaenda kwa Indian Ocean. Ile maji tunatoa hapa ndio tunapeleka kwa sehemu zingine. Hapa kuna bridge tuliwahi kutengenezewa kidogo, tunakuomba hii bridge kutoka hapa mpaka Lokole ni sehemu karibu zaidi ya 100 na kitu kilomita, tutengenezewe hii bridge. Ikinyesha ni kama tunakaa bandile, ni sehemu fulani ya tauni hii, ni bandile inaitwa bridge hapa, just some few 200 meters from here. Ya vile Mheshimiwa Rais waliniambia, kwa vile serikali yako ni serikali ya kutenda, na nafikiri hiyo mtindo tutarudisha serikali ya kusema na kutenda. Hiyo ilikuwa wimbo ya URP. Kuna barabara kutoka hapa inaitwa Masalale, hapa inapitia Eldas, inaelekea mpaka Dela. Kupitia nguvu ya serikali yetu, tunakuomba pia ile program ya tarmac kutoka Masalale hapa Eldas hapa all the way to Dela, Tuombe tupate tarmac mpaka all the way ifanyiwe hivyo. Mheshimiwa Rais, ya mwisho kuna jambo fulani pia, nikiwa mzee nilikwambia niko na liability. Waliniuliza, wewe Mheshimiwa Adan, William Ruto ni age mate yako, mbona hatuoni wa vijana wengi ya Eldas kwa kazi? Wa vijana wengi ya Eldas kwa kazi. Kwa hiyo leo niliambia kwa vile rais yako hapa, nitasema na akirudi atakumbuka. Kwa hivyo nyinyi pia tafadhalini, serikali ni huyu, ndugu ni huyu, ametupatia kila kitu, na hiyo ndio tunawachia. Harambee! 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 Wacha nimwite women rep yetu.
Women rep ongee dakika moja. Wapi women rep Mama Jeho? Nan. Hiyo maneno ya ule ambassador wangu umesema nitashughulikia. Maneno ya watoto wetu hapa Eldas Girls, hakuna haja ya kubadilisha jina. Mimi nitafutie account nikupatie milioni 20 tuendelee kujenga hiyo shule, si ndio? Jina tutaongea huko mbele, si namna hiyo? Alafu hii barabara yako, waziri wangu Davis zako kwa hii msafara yangu, nitaangalia vile nitapanga. Lakini hiyo kazi ingine yote mumewachia huyu muungwana, nitashirikiana na yeye, si ndio? Mnasema nifanye kazi na huyu Keynan, tubadilishe Eldas. Hebu nione wala wanasema tubadilishe Eldas. Huyu Keynan alikuwa mtu ya chama, niliwacha yeye huko Jubilee. Sasa Jubilee, si mnaona vile mambo imeenda? Sasa huyu mjamaa ajipange namna gani? Ati ajipange wapi? Ati ajipange wapi? Umesikia Keynan? Na unajua Biblia inasema sauti ya wananchi ndio sauti ya Mungu. Sawa? So huyu mjamaa ajipange na mimi hapo ndani, ndio tuungane na ODM, tutengeneze broad based, Kenya isonge mbele. Hebu nione wana anasema tupangane namna hiyo. Bas, niko hapa na mama wetu, Mama Jeho atusalimie.
Wa Eldas, assalamu alaikum. Maficannahay. Leo inaonekana tunamalizia rais two term yake kwa eneo ya Eldas, sio? Ni kama two term imeingiana na ikaingia vizuri, sio? Tuseme tu mara moja two term, hii maneno tufunge na tumalize. Nikisema harambee, museme tu two term, sio? Harambee, harambee! Mheshimiwa Rais, two term yako imeingia na ikaingiana, so hiyo tumemaliza. Reer Eldas, sababu ya wakati nataka tu niseme kitu moja kwa lugha yangu. Mheshimiwa Rais, Reer Eldas maxaan in weydii ninkan Wajeer siduu wax uu qabtay soomaan arkin, soo noomu keenin garoon oo maasha Allah oo kuwa kii Nairobi ka weyn, soo aqalkii madaxtooyada muu keenin, soo wadda nooma dhisin. Maamodhinkan wuxuu dhawan garab qabani. Maxaa kaloon ka rabnaa? Maxaa kaloon ka rabnaa? Kurahaas le inaan ku deeqno, sooma? Tuseme maxaan dhahaynaa marka ninkuuna hor joogaa maanta Eldas u imaadee? Tuseme nin FJ Nisalieli Fatuma Jehow maxaan dhahaynaa? Meeshaan waa strongholdkeeda, sooma? Fatuma Jehow maxaan dhahaynaa? Mimi maneno yangu nimemaliza, Rais, asante sana.
Hey, habari zenu wazee? Salamu alaikum. Reer Eldas, salamu alaikum. Allah yaizak, ده شرف لاسين. Your Excellency, nafikiri leo mimi niko na furaha mingi sana kwa sababu wote ya Eldas wamenipatia kura mingi kuliko sehemu zote ya Wajir, na nasema asante, asante na Mungu awabariki tena. Mheshimiwa Rais, mimi nauliza kwamba tafadhali ile maeneo ulisema utaleta, nataka uongeze kwa mrudufu, niongezee hawa kidogo at least, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, unanisikia wewe Keynan na kutetea na wewe unafanya mshaka. Mheshimiwa Rais, hawa wajamaa hapa wamenipatia kura mingi kuliko Kenya, mimi Wajir mzima. Naomba tena kwa niaba yao Mwongezee maendeleo kidogo juu. Asante. Nasema Eldas, nataka kuuliza hii swali moja tu. Swali ni Kenya ilikuwa na rais ngapi? Si yeye ni tano. Umeona mzee Kenyatta anakuja hapa? Marehemu. Umeona mtoto wake amekuja? Aha, na Moi ako na mtoto Moi. Na Moi amekuja. Na mtoto wake amekuja. Aha, next ni nani? Uhuru amekuja. Na msanii wake amekuja. Sasa nyinyi mnangojea nini sasa? This is your brother now. Hii ndio ndugu yenu sasa ndio. Mtu amelala hapa, amekuja na yeye kijana ya hasala. Lakini dynasty imeisha kabisa. Na tunasema Mheshimiwa Rais, tunasema asante sana. Na ya mwisho nataka kuambia nyinyi hapa hatuwezi kuelezana uongo. Nimeglesin. Bena isu sheegin. Kainen au kainen. Mheshimiwa Kainen. Rula isu sheegin. Two term ya mise three terms. Marka maqlaya Kainen tu Kainen two term Kainen waa lix term hadda. Soo saas ma. So long term dhaha, si socda dhaha, laakiin two term waa dhihine. Waa dhaaf waxaas. Kwa hivyo harambee. Harambee na Ruto. Sabana bado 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 hayaibeni ya. Hayaibeni two term rais. Mnanisikia mzuri? Harambee two term. Harambee. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mheshimiwa Rais, moja tu, moja moja. One thing. Mheshimiwa Rais, hapa kuna Mheshimiwa Rais. Mara moja moja mara maisha ngoja wewe ngoja ngoja. Mheshimiwa Rais, muombe moja kwa naibe hapa. Wewe umeona hapa umesikia kuna maji mingi sana. Unaona umeona ile mchanga vile inakaa. Ni mchanga yenye rutuba sana. Sisi hatutaki mambo ya mahindi kutoka mahali ingine. Mahindi nataka izalishwe hapa na chakula izalishwe hapa kwa mheshimiwa wangu. Kwa hiyo nataka tafadhali, naomba hiyo. Asante sana.
Assalamu alaikum. Bismillah. His Excellency, truth be told, we cannot honestly thank you enough. Some 3, 4 months ago, nobody could dream of an international stadium in Wajir. 3, 4 months ago, nobody could think of a state lodge in Wajir. 3 months ago, nobody could think of an international airport with a civilian wing in Wajir. His Excellency, ulituambia ya kwamba njia kutoka Modogashe hadi Mandera itatengenezwa. Ulituambia ya kwamba Wajir is going to be connected to international grid. Rais, nakuomba ili tuangalie maslahi ya vijana wapate kazi, uangalie sekta ya livestock. Kuna abattoir hapa Wajir, tufanye juhudi ili we connect that to the international market, to the international market. Pia tuangalie mambo ya agriculture so that vijana wetu wakuwe na kazi mingi. His Excellency, nataka kusema kidogo kuhusu hii constituency yetu. For the first 30, 40 years since independence, we have never had an MP. And for the last 30 years, we had one MP. For those 60 or so years, there has never been somebody from this constituency who was a constitutional commissioner. We have never had a managing director. We have never had a CEO of a parastatal. Kwa hivyo, Rais, nakusihi, in the next one year and the next 5 years ambayo itakuja, tafadhali uangalie maslahi ya vijana kutoka Eldas ili wapate kazi katika serikali yako. Mwisho kabisa, His Excellency, I noted your welcoming our MP to UDA. I wish him the best of luck. Lakini mimi pia nitasimamia ubunge kwa ODM ticket.
I assure you 90% or over of the votes of Eldas constituency will go to you. Lakini naomba kitu moja, kwa sababu mimi na yeye ni vijana wako, wacha tuminyane. Yule ambaye atapata kura nyingi apewe certificate, ama sivyo wananchi? Si ndivyo? Si ndivyo? Mwisho kwa Kisomali, ninkan bunkiisa diyaar waa wuu karsaday, anaga xirsigaan ku darsanna, wixiis nooga baahan yahay waa wax yar, aan gacanta tusno. Tutam, tutam, tutam. Gabanaga sis u sheegay, insha Allahu tacaala shaqadan Wajeer ka socoto ilaahay intaan ku xignay madaxweynaha asagaa keenay. Wiigaan soo socdana Eldas baan kusoo wareeginaynaa, tutaingilia maendeleo ya Eldas wakati hiyo. Asanteni sana, thank you, asante, asante, asante.
So tutatembea pamoja, si namna hiyo? Wacha nimuite ndugu yangu Bwana Kolosh one minute, alafu MCA wetu aseme jambo.
Assalamu alaikum. Rais, mimi nimekuambia mimi sina la kukuomba kwa ajili ile yote ulituambia ulifanya, na tuna hakika utafanya. Sasa naomba unikubalie niongee na hawa watu. Reer Ceeldhaas, asalamu alaikum. Ani kolley waa taqaaniin in Axmed Qoloosh la dhaho oo jiiraankiina aan hay, sooma? Meeshaanaan anigana MP ka ahay oo jiiraankiina, sooma? Markiis kaynaan Ceeldhaas MP ka yahay, ani xoolo dhaqatadan MP u ahay, sooma? Ninkaan inaan ani u sahnay oon dhahay war ninkaanaa feecan, ninkaana wax maaragtay xoolo dhaqatada arrinteeda aqaana, ninkaan aan aadna oon reer Wajeer kaliga ila jiri, ma ogtiin? Haddaan in laiskugu imaaday ma arkaysiin? Hadda sahan damboonkeena ma ka shekanaysiin? Waa ogtihiin markaan ani MP noqonay, ani aabbey Alyaraxam nin reer Ceeldhaas ahaa markaas geel ku dhex dhintay agaari qaadiyo soo duugay. Markaan ani MP noqonay, waa ogtihiin reer Ceeldhaas iyo reer Arbajaan inay islaamiyeen markaan runta sheegna, sooma? Maantana candhi caanahoodaa layahay, sooma? Waxaan inka codsanaa idoon ogahay inay cidda ree aabbahay tashanaysa oo faal la dhigi doono oo weliba wixii soo baxa walaalow haddaas dhahdiinna aan diyaar u ah in liiga warqaba insha Allahu tacaala inaan gabana u taagana. Waxaana ballan ah ninka Ceeldhaas degan inuu Hadhaadhow degi doono, ninka Hadhaadhow deganna uu Ceeldhaas degi doono insha Allahu tacaala. Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiya. Ninkaan horey aan arrintiisa u sahninay, haddaana kasoo noqosho ma laha. Wiilishaan iyo gabdhahan reer Ceeldhaas haddaana meesha laiskugu imaaday, shaqada waa helayiin, waana u wada istaagaynaa, idinkana tol jiraastihiin. Aniga waxaan dhahaa ciddaan aan ka dhalanay markii la sheegayo ciddaan reer aabbahay aan muqana, maxaa yeelay markaas dhib ku haysta ninkiis ku soo cararay waa ninkaan, soo ma? Waa ogahay inta aas tolka u haysiin iyo meeshaas ka taagantihiin. Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiya, sidaasna liiga warqaba, waa mahadsantihiin.